Mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, nikukaribishe tena katika kipindi cha Jicho Pori, ambacho kipindi hiki hukujia kila siku za Jumatano na siku za Jumatatu kwa wiki. Kipindi hiki ni maalum kabisa kwa ajili ya kuzungumzia viumbe wanaopatikana porini nchini Tanzania na hata nje ya Tanzania. Na leo tutaenda kumzungumzia ndege mmoja, ndege huyu anayeitwa tai. Ambatana nami mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Mimi ni Skora Josefu. Na leo tutaenda kuangalia tabia saba tu za ndege huyu tai. Tai ni moja kati ya aina ndege walio maarufu sana hapa ulimwenguni. Umaarufu wake umejikita katika mtindo wake wa maisha ambao ni wa kipekee sana. Kuna aina nyingi sana za tai. Mfano, kuna tai mwenye mkia mweupe, kuna tai mwenye rangi ya dhahabu, lakini pia kuna tai wa Ufilipino na wengine wengi. Inakadiriwa kufikia aina 60 za tai duniani na wengi wao wanaopatikana Afrika, Ulaya na Asia. Tai ni ndege aliye na sifa za upekee hasa kutokana na ufundi wao wa kuwinda. Uwezo wao wa kuona kwa macho ni mzuri kwa sababu anaona umbali mara 7 zaidi ya jinsi binadamu anavyoona. Tai hukadiriwa kuweza kuishi zaidi ya miaka 60 na pindi akifikisha miaka 50 makucha yake huwa yanakuwa yamechoka sana, mdomo wake nao huisha makali. Tabia ya kwanza ya tai ambayo inashangaza ulimwengu wote, tai hupaa juu sana angani, wala shomoro na kunguru hawawezi kufika huko. Hakuna ndege yeyote mwenye uwezo wa kupaa juu sana kufikia kimo anachofikia. Na mara nyingi huwa tunawaona mwewe wakipita sehemu fulani, shomoro na kunguru huwazomea, lakini tai hataki kufanya hivyo. Jambo la pili, tai ana uwezo wa kuona mbali sana na ana uwezo kuona kitu kilicho umbali wa kilomita 5. Tai akiona mawindo yake huangalia pale pale na kuanza kwenda njiani ili kukamata mawindo yake kwa kasi kubwa na ya ajabu. Haijalishi kama kuna vipingamizi vyovyote njiani, tai hatabadili kuangalia mawindo yake hadi akamate mawindo hayo. Jambo la tatu ni kwamba tai hali mizoga, anakula kile tu alichokamata yeye. Hii ni tabia ya ajabu sana kwa kiumbe huyu tai, maana hawezi kula nyamafu, bali anakula chenyewe yeye amejitafutia. Lakini jambo jingine kwa tai, tai wanapenda mvua kubwa na yenye upepo. Mawingu yakikusanyika, tai wanafurahia hali hiyo. Tai hutumia upepo wa mvua kupaa juu sana, lakini pia hatumii nguvu nyingi kupaa na anaweza kutandaza tu mabawa yake, halafu anaanza kuelea bila shida, akifurahia maisha mazuri.
Huku ndege wengine wakati wa mvua kubwa yenye upepo hujificha kwenye mapango. Na hayo ndiyo maajabu ya tai. Jambo la tano, tai hupima kwanza kabla ya kuamini. Tai jike akitaka kukutana na tai dume na wakati wa kujamiana, tai jike hupaa kwa kasi kubwa ya ajabu kwenda chini. Wakati huo tai dume anafuatia kwa nyuma. Akifika chini huchukua tawi la mti kisha hupaa tena angani na tawi hilo, huku tai dume anafuata kwa nyuma. Akifika umbali mrefu angani, tai jike huliachia hilo tawi na tai dume hulikimbilia mpaka alikamate kabla halijadondoka chini. Na kisha likamata analirudisha tena juu kwa tai jike, lakini tai jike atalipokea hilo tawi na anapaa nalo juu sana, halafu analidondosha tena. Kama kawaida yake, tai dume atalifukuzia mpaka alikamate na atalirudisha tena kwa tai jike huyo. Tai jike ataendelea na mchezo huu mpaka ajiridhishe kwamba tai dume huyo yuko vizuri na amefuzu majaribio hayo. Jambo lingine, tai akitaka kutaga mayai, tai jike na tai dume hushirikiana kutafuta sehemu iliyo juu sana kwenye mti ambayo sehemu hiyo haina maadui. Kisha tai dume anaenda chini ardhini kuchukua miti yenye miiba, anakuja na itandaza kwenye sehemu wanayotengenezea kiota. Tai dume tena hurudi ardhini kuchukua matawi ya miti kwa ajili ya kutengeneza kiota kikubwa. Kisha baada ya kuweka miiba na vimatawi vidogo vya mti, tai huyu anaenda tena chini kuchukua majani laini. Akimaliza kuweka majani laini, anarudi tena kuchukua miiba, anakuja anaiweka juu ya kiota hicho kuzuia maadui. Na mwisho akimaliza hayo yote, ananyonyoa baadhi ya manyoya yake ili kuweka sehemu ya mayai. Lakini pia tai jike na tai dume husaidiana kuwatamia mayai hayo. Na pia kazi ya ulinzi huifanya wote kwa kushirikiana. Vifaranga wakishatotolewa, tai dume na tai jike hushirikiana kuwalea. Baada ya muda kidogo, tai jike ataanza kuwatoa vifaranga na kuwaweka kwenye miiba pembeni kidogo ya kiota. Halafu vifaranga hurudi ndani ya kiota. Atafanya hilo zoezi mara kadhaa. Baadaye atayaondoa manyoya kwenye kiota, na wale watoto wakirudi kwenye kiota watakutana na miiba itawachomachoma na kuvuja damu. Kisha tai jike atawarusha chini wale vifaranga kabla hawajadondoka. Tai dume atawadaka. Ataendelea na zoezi hilo mpaka watoto wafahamu kuruka. Jambo la saba na la mwisho kwa ndege huyu tai, manyoya yake huwa dhaifu sana tai anapozeeka, na hayatamwezesha kupaa kwa kasi kama hapo awali. Akiona hivyo huenda kwenye pango mbali na maadui. Akifika huko kwenye pango hujinyonyoa manyoya yote hadi anabaki uchi kabisa. Anaendelea kujificha huko mpaka anaota manyoya mengine, ndipo atajitokeza. Naam, huyu ndiye ndege wa ajabu na maajabu yake saba ambayo tumejifunza katika kipindi cha Jicho Pori. Endelea kufuatilia Serengeti TV, lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare na hata kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Serengeti TV. Mimi ni Scholar Joseph.